Mbona tumeenda mbali sana?
CCV. Au watu, kuna watu
Wasifu yani
Yani Charles
Sombetini leo.
enzi za Nuhu,
Ah.
enzi za Nabii Nuhu.
Hosti nimekulinda. Hosti nimemlinda.
unajua nishajua kisa alipo.
Hapana, hosti nimekulinda.
Kwa sababu unajua ni nini? Charles hajawahi kukutana na mimi kwenye interview hata siku moja. Kwa ana uchungu wa kuanzia zamani.
Kuanzia au tuache.
Mimi nataka tu ni wa nani, ni wa
Tusikuinterfere, endelea.
Akawa nani tena? Bwana Baranga, karibu. Mimi mambo anaenda kamanda.
Mambo yanakwenda vizuri.
Kamanda comrade.
Comrade.
Comrade. Baranga bana.
Unaweza kuwa comrade, unaweza kuwa kamanda.
Wewe tu.
Mambo yakaenda.
Kwa sababu inategemea unacheza vipi.
Au sio?
Yes, unaweza kuwa kwenye macomrade ukawa kamanda wao.
Okay.
Ha? Command. The one who command.
Aha. Aha.
Ha?
Goody goody bana.
Kwa kwenye jeshi la waenezi wa Dar es Salaam mimi kamanda wao.
Okay. Karibu bwana, tunafurahi sana kuwa na wewe. Yako mengi sana ya kuzungumza kwenye siasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, na wewe ndio mwenyeji hapo.
Nashukuru. Nashukuru. Naam.
Tunajiandaa tuanzie hapa na uchaguzi, serikali za mitaa.
Naam.
Tuanzie hapa, natamani sana tuanzie hapa.
Sawa.
Ni kama kuna sarakasi zimeanza kwenye siasa.
Lazima. Ni lazima kwa sababu ndio msimu wa sarakasi za siasa ndani ya vyama, ndani ya jamii. Ndio kipindi cha majungu, kipindi cha fitina, kipindi cha kuegemeana. Haya mambo yote yanafanyika. Ndio the test of it. Yeah.
Mambo mengi yanazungumzwa hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Natamani tu kupata take yako kama mwanasiasa pia wa muda mrefu. Watu wanadhani pengine mambo ambayo yameanza kutokea sasa hivi ni matishio kuelekea uchaguzi, watu kutishiana vyama, mwenye dola kumtishia anayeonekana ni threat kwake na vitu kama hivi.
Hapana.
Nyie Chama cha Mapinduzi mnatazama vipi hili?
Hamna kutishana. Hakuna kutishana.
Hakuna mnachokiogopa?
Unaogopa nini?
Chadema pengine?
Hapana.
Chadema yogopeshi.
Wapinzani hapana. Kwa wapi?
3.
Unaogopa kama hujiamini. Unaogopa kama kuna mambo ambayo hujafanya ambayo hayakufanyi uende sokoni. Nazungumzia Dar es Salaam ninapohudumia.
Sure.
Yaani namuogopa nani? Kwa nini? Kwa kipi? Wajibu wetu umetimia Dar es Salaam. Ilani Dar es Salaam imetekelezwa na inatekelezwa. Niseme kidogo tu. Tazama ambavyo Dar es Salaam sasa ni vumbi. Vumbi linavurugwa kwa sababu ya ujenzi wa barabara kila mahali. Unamuogopa nani? Nenda kwenye sekta ya afya, twende kwenye sekta ya elimu, tuzungumzie michezo, tuzungumzie kila ambacho unadhani kinafaa kuzungumzia. Kazi zinafanyika na zinashikika. Sio maana naeleweka, zinafanyika na zinashikika. Jambo lililopo ni kwamba tunaondoa kero ambazo haziwezi kuisha kwa yoyote. Kero haziwezi kuisha. Na hili jambo nasema kila siku, unatatua, kesho inakuja nyingine unatatua.
Tu.
Yani that's the life of utendaji na ndio maisha yalivyo. Lakini kuna kazi ambazo zimefanyika, na kwa mfano tarehe 17 mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Basiaya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Basiaya Bunju, kwa nguvu zake yeye na marafiki zake na wananchi wa Basiaya wamejenga ofisi ya vyumba viwili ya serikali ya mtaa iliyokamilika ambayo inaenda kufunguliwa kesho kutwa.
Wanapewa barua bure wananchi.
Kupewa barua bure. Na kama kuna anayeuza, weka ushahidi mezani hapa, tunaondoka naye kabisa.
Kweli?
Tukienda twende kwanza pole pole pale.
Kinachofanyika,
Hapo kwenye barua.
maswali ya Samu yamekaa kichokozo sababu kuna jambo anataka kuliwinda.
Wala.
Iko hivi. Nilikwenda kwenye kikao cha utekelezaji wa ilani katika mtaa mmoja huko Kisiwani kule Bonyokwa. Mimi niliuliza hilo swali. Na wenye viti wengine walikuwepo. Nikasema kama kuna mwenyekiti ambaye watu wanapotaka barua za dhamana anawauzia, ajiandae kwamba hawa watu watashughulika na yeye. Kwa nini nimeuliza hivyo? Mimi nimekuwa diwani zaidi ya miaka 6 na kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa ODC. I know watu wanafanya nini wenye viti bila kujali vyama vyao. Bila kujali vyama, wenye viti wengine wanatembea na mihuri kwenye soksi. Yaani kuna muhuri ambao unakaa kwa mtendaji, mwingine ana muhuri kwenye soksi. Ukitaka kupigiwa muhuri, it's very expensive kwake kwa sababu lazima umtoe alipo umlete au wewe umfuate. Kuna mambo kama hayo. Lakini barua unaambiwa barua, mtu anakupigia muhuri wa dhamana kwenda kuchukua mkopo wa shilingi 50,000, umpe shilingi 2,000.
Barua ya dhamana mtu kutoka polisi umpe shilingi 2000 1000.
Kwa hiyo
Mapema Dar es Salaam niliwaambia hilo jambo, nikisikia anayefanya. Kwa sasa hivi gharama ambayo mara nyingi wanainkaa watu ni shilingi 100 kwa sababu ya photocopy. So far kwa sababu ofisi zetu kama unavyofahamu hizo huduma hakuna. Kwa hiyo unakuta nje kuna stationery. So unampa shilingi 100 anakupa kopi mbili za barua.
Unasema ukisikia, unahisi hakuna wanaofanya hivyo.
Ndio maana nilitangulia kusema
Ukisikia.
yes, oh, kama yupo niambie.
Okay.
Nangoka na mtu vizuri kabisa.
Kweli? Mimi nina namba yako hapa. Wewe ngoja.
Yaani nenda mahali ukiuziwa barua zaidi ya shilingi 100 ya photocopy nipigie.
Bananga, nina swali. Unadhani CCM ikiwa ina wabunge karibia asilimia 99, madiwani asilimia karibia 99, wenye viti wa mitaa na kadhalika, inapaswa itumie nguvu nyingi sana kwenye mikutano kujieleza? Kwa sababu hakuna chama sasa hivi kinatamba. Tanzania ya kijani kweli ikawa kijani 2020. Inapaswa iseme
Mwanamke
ama inabidi akae tu, yani relax.
nisikilize, mwanamke unampenda na yeye anakupenda, kila siku unatumia nguvu kumfanya apendeze, ajue unampenda. Sio kama unanielewa? Tuna wajibu wa kuendelea kuringa na kutamba na kusema tunayoyafanya tena sana kabisa, na hii bado haijatosha.
Kwa nguvu.
Iko hivi, sio vizuri kujisifu, lakini ni vibaya mno kujipuuza. Kuna kazi Chama cha Mapinduzi kimefanya, lazima tutambe kwamba tumefanya.
Hatutasema, hatutasikia na kusema watu wanasema kwenye mikutano mnachukua mabasi ya wanafunzi mnajaza watu na sio watu wavutiki kama wao kwa ridhaa yao kwenda kwenye mikutano.
Kama kuna anayefanya hivyo ni ujinga. Tazama Alibananga Dar es Salaam na CCM Dar es Salaam. Tangu nimekuwa mwenezi kwa mwaka mmoja sasa, hakuna siku umeona ninatumia msanii kwenye shughuli yangu yoyote. Yoyote. Tumempokea wa kwanza alikuwa ni Dr. Nchi, no, tulianza na Makonda akiwa mwenezi, hapakuimba msanii pale. Tukaja na Dr. Nchimbi, hapakuwa na msanii. Ikaja secretariat ya Mos Makala na Mongela, hatukuwa na msanii. Akaja Mzee Kinana mara moja, hapakuwa na msanii. Amekuja juzi Makala kama mlezi, hakuna msanii. Kuna watu ambao tumewekeza kwao. Na hivi nasema mimi kama mwenezi, katika miongoni mwa majukumu nilionao kama katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuunganisha makundi ya kijamii ambayo ni marafiki wa Chama cha Mapinduzi. Hili nimelifanya. Kwa mfano, nina WAMATA, kuna wenzetu wa taasisi ya WAMATA, sijui CHAMATA, mtetezi wa mama, sijui TK Movement. Kila mmoja ubebe anahitaji kuwa na wanachama kadhaa. Kwenye mkutano wangu fulani wanakuja wana CCM wale, nahangaika kubebana na malori ya watu ya nini.
Kwa mfano
Naweza kuwekeza kuleta mtu. Kwa mfano, nataka mkutano wa balozi Dar es Salaam, lazima niwalete kwa sababu wengi ni wazee, wanatoka maeneo mbalimbali.
Sasa juzi sasa vijana wako wa UVCCM inasemekana walijaza wanafunzi kwenye washa zima zote, washa kijani wanafunzi.
Una namba za viongozi wao?
Mimi mdogo wangu alitolewa shuleni,
Mimi ni mwana UVCCM.
wewe hukuona?
Mimi sio mwana UVCCM, sio msemaji wa UVCCM.
Lakini ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi.
Sikuhusika na tukio hilo.
Lakini ulisikia?
Sikusikia.
Lakini kama ni kweli,
Na sasa itakuwa usiniwewe ni kona yako. Sikusikia.
mimi mdogo wangu
Anasema sikusikia.
Mdogo wako alifanyaje?
alitolewa shuleni na mabasi, alirudi saa 3 usiku.
Mdogo wako ana mdogo wako ana miaka mingapi?
Nikamuuliza mlikuwa wapi? Yuko la saba, yuko form 2. Anaitwa Happy.
Ana miaka mingapi?
Ni kweli form 2 afujua
Yuko form 2.
Na labda kwa kusaidia chipukizi wa umoja wa vijana wa CCM, unajua ana miaka mingapi?
Yani issue iko hivi.
Kwa UWT unafahamu wanachama UWT ana miaka mingapi? Wakati mwingine kama hujui unauliza.
Sasa kama
Mwanachama wa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi ni miaka hiyo mpaka 14.
ni sawa.
Mwanachama wa Bawacha anaanza miaka 10, wa UWT anaanza miaka 15.
Sawa.
Mwanachama kama mtu wako
Wanafunzi ni wanachama.
Ndo maana wanaita chipukizi.
sasa chipukizi anatoka wapi?
Mimi nilikuwa sijui ndio maana.
Ndio nasema wakati mwingine uitafute kwenye engo ya kuelimika kuliko kucontest.
Na ndo Exaudi unataka kusemaje?
Nataka nimwambie sema baba ajaribu kumuuliza kama amejiunga na chama.
Na mtu mdogo wangu.
Yupo kwenye chipukizi. Yaani kama hayupo tuanzie hapo sasa.
Nadhani tumeanzia hapo.
Hayupo lakini.
Kwa sababu tunamjua
Basi kama hayupo
That's too personal.
Kaila.
sawa.
Kaila ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi.
Yaani
Ndio maana niliuliza binti Happy ana miaka.
Samu amekuja wima wima, ngoja tuende wima.
Tuachane na Sam.
Sawa.
Asante. Naona.
Binamu, kipindi hiki kwa hivi karibuni ukiachana na sehemu ambayo unaisemea siasa za kawaida tu, tumeona baadhi ya mambo ambayo yameanza kutokea na tulisema kwamba mambo yamechangamka. Wapo watu wanaoamini huenda dhana ambayo inasimamia mwenyekiti wenu ya 4Rs kama imeanza, tutumie maneno kama imeanza kusiginwa, kama imeanza kupoteza mwelekeo kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Yes. Kukanyagwa.
Nyie ndio mpo ndani ya chama, mliona wakati inaanza na wakati huu. Tupo sehemu gani kwenye utekelezaji wa zile 4R za Mheshimiwa Rais?
Uvumilivu ndio tunataka turudi hapa, reconciliation. Tunapozungumza upatanishi na uvumilivu, it's both sides, ni kote. Yaani tusitizame tu walio madarakani, hata na wale ambao tunazungumza, sio tunazungumza alafu watu wengine bado kebehi zimekuwa ni maisha yao. Yaani unapozungumza uvumilivu, tuvumilie wote. That's so. Yaani ni kama msumeno, unakata huku unakata na kule. Yaani tusitizame serikali ya Chama cha Mapinduzi, tusimtizame rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tusitizame viongozi, tutizame na hao ambao wanaongozwa. Wana uvumilivu, maneno wanayozungumza yanafaa, kebehi zao ni sawa sawa. 4 hours twendeni kote kote.
Sawa.
Zuia, kwa sababu kuna mambo mengine mengi yamefanyika ya Chadema. Maandamano yote hakuna yaliyozuiwa, mikutano yote inaendelea hakuna iliyozuiwa, kila shughuli ya siasa inakwenda. Hili la Mbeya aulizwe aliyezuia, kwa sababu lazima, sio mtoto amekurupuka, kuna jambo ambalo lilisababisha aka. Hii ni nchi yenye mifumo ambayo inaona zaidi ambavyo tunadhani tutakuwa kuona. Kwa hiyo waliozuia wana majibu, lakini wote tunakubaliana, na umesema vizuri, ACT wamefanya, CCM wamefanya, na mimi nakuongezea maandamano mengi yamefanyika ya vyama vyote smoothly. Kila mmoja anazungumza katika muktadha na uhuru wanaojisikia kuzungumza. Hakuna hata kuna siku mtu ameambiwa ewe endelea kuzungumza, bora tu ti sheria na ustaarabu tuliojiwekea. There is something, lazima tukubaliane kwamba haiwezekani tu mtu akakurupuka. Huyo aliyezuia nadhani ana majibu ya kutosha. Kwa nini?
Lakini ukipita kwenye mitandao ukikutana na kauli inasema mbona tunarudi tulikotoka, inakupa picha gani?
Lazima nichambue. Siwezi kusema tu tunarudi kutoka. Tachambua hivi kwa nini imezuiwa. Lazima nijue sababu ya kuzuiwa.
Unadhani kuna uwezekano watu tukarudi tulikotoka? Nikisema tulikotoka watu wanaelewa.
No, hapana. Hatuwezi kurudi. Hatuwezi kurudi. Hatuwezi kurudi. Kwa mfano, hata mimi ninapopita popote kwenye mikutano na shughuli zangu za kisiasa ndani ya Dar es Salaam, nawaelekeza na kuwaambia kabisa viongozi wetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kwenye uchaguzi wa maana kabisa. Yaani hakuna mtu ambaye anadhani kwamba atatoka Bananga huko kuja kuniokoa. Utajiokoa kwa matendo na mambo yako uliyofanya. Hivi ndivyo na Mheshimiwa Rais ametuambia. Kila mmoja asimamie, na ndio maana tunapiga kelele hata kwenye uteuzi wa wagombea safari hii. Yaani chujio limebanwa zaidi. Yaani filter imekuwa imebanwa zaidi kwamba watu atakayepita ni yule ambaye tuna hakika anarahisisha kazi ya CCM kule mtaani.
Kubwa. Ata perform.
Tumekubaliana hakuna atakayebaki kwa sababu ya umri wake, hayuko atakayekaa kwa sababu ni mzoefu wa miaka mingi, hayuko atakayekaa kwa sababu ana shule kubwa, hayuko atakayekaa kwa sababu tunamjua. Watu wa mtaa fulani wakifurahi na wakiona huyu anawavusha, sisi tunaenda na huyo huyo. Yaani no matter alikosa kura za maoni, lakini tunajua kwa sababu wote mnafahamu nini maana ya kura. Naweza mtu akuchia kwa sababu Samson unavaa miwani, anapenda tu kwa sababu umevaa miwani yako, aka unaringa ukivaa miwani hivyo, sio? Lakini wananchi wale ambao wanapiga kura za mwisho, final consumers, wanasemaje? Tumedhamiria.
Okay.
CCM kutumia dola kushinda uchaguzi?
Haipo.
Lakini mmoja kati ya viongozi
Haipo.
Hakuna namna yote mnanufaika na dola.
Kwani usinufaike na dola?
Eh?
Unanufaika kwa sababu wewe ndio chama kiongozi.
Mnufaikaje sasa kwenye uchaguzi?
Mnufaikaje wa uchaguzi?
Sio sijasema una uchaguzi. Unanufaika na dola.
Sisi tunataka kujua manufaa ya dola kwenye uchaguzi.
Huwezi kunufaika na dola wala uchaguzi. Utanufaika na yale mazuri uliyofanya. Na ndio maana umeona kuna wakati wapinzani wanashinda, kuna halmashauri zinaongozwa na upinzani, kuna madiwani hivyo. Huwezi kunufaika kama unanufaika unashinda 100%.
Kwa hiyo kuna kipindi Bashiru Ally alishawahi kunukuliwa akisema atatumia dola.
Ni Bashiru sio Bananga.
Kauli yake unaionaje?
Ya kihuni hiyo. Kauli ya kihuni sio hata alikosea, ya kihuni.
Alikosea?
Sio kauli nzuri, sio kauli nzuri.
Sio fresh kabisa. Lakini viongozi waandamizi kabisa CCM wamekuwa wakitoa kauli ambazo baadaye zinakanushwa na kuitwa namna hiyo za kiuni. Ikiwemo kauli ya hivi karibuni ya Nape ikaja ikanushwa na kadhalika na kadhalika. Haya mambo nadhani yakome vipi na watu wataelewaje kwamba hizi sio nadharia?
Watu waongeze ustaarabu tu. Wakati mwingine ukizungumza uongeze ustaarabu.
Viongozi.
Watu wote waongeze ustaarabu unapozungumza. Wanasema usinene ukamara, usiseme ukamaliza. Lazima una busara ya kuzungumza. Wewe unazungumza maneno ya hovyo hovyo alafu kadhani iko hivi. Unapokuwa kiongozi, nusu ya uhuru wako inaondoka. Nusu nzima ya uhuru wako unaikabidhi kwa watu wengine. Kwa hiyo lazima ujione kwamba nikizungumza, unaona Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakalozungumza kwenye mkutano ni linakuwa ni ndio mwelekeo. Sawa? Sasa unaweza ukafanya utani alafu watu wakachukua kama ndio mwelekeo. Umeelewa? Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba tunapokuwa kwenye nafasi ambazo tunatazamwa na kusikilizwa, tuwe na kaba, tuwe na busara ya kuzungumza, tuchague maneno ya kuzungumza. Mengine unaweza kuleta taharuki kwenye jamii, unafanya utani, umekaa mahali unapiga kinywaji chako kidogo, umeongea, kumbe watu wanalibeba lilivyo, kwa sababu hawatotofautisha Bananga na mwenezi.
Okay.
Ili kwamba kwa pale ulikuwa umekaa pale, mimi nimekaa kama binamu bana, nagonga maklinka au sio? Kumbe tayari ushajaribia pale. Kwa nakubaliana nawe kabisa.
Okay.
Bananga, tuko kwenye kipindi hiki, sio hiki tu, kipindi chote Rais Samia amekuwa akibadilisha safu na mara kadhaa amekuwa akinukuliwa, na ikumbuka sana kauli yake ya kwamba hatazungumza sana, hatatumia kalamu kuzungumza. Yanafanyika mabadiliko makubwa kwenye baraza la mawaziri, pia amefanyika mabadiliko hata usiku wa kuamkia leo. Nyie ndio CCM, nyie ndio mnaisimamia serikali kwenye utekelezaji wa ilani, ndio dola na mnaisimamia. Haya mabadiliko yanamaanisha nini?
Yanamaanisha kuboresha utendaji. Hata kwenye mpira unapofanya sabu unamaanisha unatafuta nguvu mpya kumalizia No, iko hivi.
Kwamba hayakuwa bora.
Amewahi kutolewa uwanjani Cristiano Ronaldo, kwani sio bora? Kachoka. Kwamba kwa mfumo huu na tunakoelekea kuna mahali kuna mtu hatuwezi kumaliza vizuri. Kaa nje, vuta pumzi, ikiwezekana utarudi. Kwa sasa pisha mwingine.
Kwa kuna mawaziri wamechoka.
Okay.
Lazima watu usichoke. Jana nilikuwa niko na Nigeria jana. Sla. Nimemkuta ana bandage mkononi. Na sasa akaniona kama siwezi kuteremka kwenye gari, nimevaa kaptula. Naomba tuzungumze hivi, yani tunaongea tumesimama kwenye magari tu hivi. Kama kwa nini? Anasema bwana niko tu nyumbani nimepumzika, ana bandage mkononi. Akasema anapata matibabu. Shida nini? Uchovu only. Yaani kipindi kifupi anaomba nilichokuwa kwenye wizara ya ardhi sijui unaelewa, yani alifanya kazi akapitiliza. Kwa sababu hulali sawa sawa. Hivyo wewe ukiambia mtu amechoka, hata nyinyi unaweza kufanya kazi, sasa nimepitiliza. Kwa hiyo hebu fikiri, na wote tuliona kazi alikuwa akifanya Jerry. Kwa unachoka. Kwa hiyo kuchoka kupo. Yaani saa nyingine unaondolewa sio kwa sababu huwezi, lakini performance yako inashuka kwa sababu umechoka.
Kwa hiyo kuna wizara zinachosha, nyingine hazichoshi. Maana naona.
Of course. Sasa wewe wizara ya ardhi hata ukae asubuhi mpaka asubuhi kutatua migogoro humalizi. Kwa sababu unavyomaliza ndio inavyoongezeka.
Da. Kwa hiyo
Unapozungumzia wizara kama TAMISEMI, huna mpaka kupumzikia. Wizara moja iliyobeba tano ndani yake. Unaitazamaje hiyo? Unamfikiriaje waziri wa fedha? Kwa hiyo kuna wizara ambazo no time to rest. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wizara zingine zina manaibu wawili wawili. Makatibu wakuu, manaibu wakurugenzi kibao. Kuchoka kupo. Kwa hiyo mabadiliko yamelenga kwenye kuboresha utendaji wa serikali, yamelenga kwenye kuboresha huduma kwa Watanzania. That's it. Na yanafanyika mabadiliko sio ndani tu ya serikali, yamefanyika kwenye taasisi mbalimbali, yamefanyika kwenye Chama cha Mapinduzi pia. Hata sasa hivi tumebadilika viongozi kwenye CCM, kwa maana makatibu wamebadilishwa, tuna katibu mpya wa CCM wa mkoa, tuna makatibu wapya wa CCM wa vijana. Hivyo unajua iko hivi. Dakika ya 100 Yaani dakika 90 zinakwisha, mnaongeza wengine 120, sio? Inapofika dakika ya 115 kwenda mbele, utaona kuna mabadiliko mengine yanafanyikaga pale ya muhimu kabisa, kwamba hao ni wazuri kwenye penalty.
Okay.
Unamaanisha nini?
Hey, tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kuona viongozi ambao sasa huyu tunaamini huyu bwana akiwa katibu mahali fulani, huyu sasa ndio tunaenda sawa sawa.
Kuelekea uchaguzi yani. Kwa badiliko 442.
Of course umesema vizuri. Chama cha Mapinduzi ni kama sasa hivi ni kama Madrid. Mnapanda wote, mnashuka wote, mnakomaa katikati.
Na kina Mbappe, sawa. Chaguzi zijazo, serikali za mitaa na vitongoji, wa urais, bunge na madiwani, zitakuwa ni chaguzi huru na haki
Yes.
ukilinganisha na mwaka 2020?
Silinganishi. Zitakuwa huru na haki.
Kwa nini ulinganishe?
2020 unazungumzaje?
Silinganishi, sikuwa msemaji popote. Silinganishi. Na mnajua kwa nini silinganishi, kwa sababu ambazo Samson anazijua. Silinganishi.
Ila unazungumzia huu.
Kwa nini unasema
Nazungumza kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
uchaguzi huru na haki kwa kifupi ni wa aina gani?
Uchaguzi huru na haki. Huu ambao watauafiki vyama na kuingia kushiriki. Huu ambapo na hakika vyama vyote vitashiriki.
Uchaguzi usio huru na haki ni wa aina gani?
Hilo swali mimi sifahamu. Nimesema huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa. Huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa.
Na sheria.
Sasa ambaye anadhani sio huru, labda ana sheria zake zingine.
Au nini kikifanyika pengine kinapelekea watu kuona si huru na haki?
Sasa waliosema sio huru sio na majibu.
Unaamini kwamba wakati mwingine huweza kutokea uchaguzi usiokuwa huru na haki?
Nasema hivi, aliyesema anajua uhuru hauko wapi.
Wewe unaamini nini?
Mimi naamini uko huru.
Hauamini kabisa duniani kwamba
Na ndio maana umeona tunatumia nguvu nyingi sana kujinadi.
wewe huamini duniani kama kuna uchaguzi ambao sio huru na haki?
Sasa sio duniani bwana, tunazungumza Dar es Salaam ya Chama cha Mapinduzi ambako msemaji wake ni mimi.
Haya.
Sawa, ukiachana na hayo ambayo tunazungumza kuhusu uchaguzi na mambo ya Dar es Salaam, kwenye mazingira ya kawaida kabisa Bananga tunazungumza, umesema ulikutana na Jerry Islam, kazungumza kama rafiki mshikaji na nini. Kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuonekana kwa muda mrefu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kijana mwenzetu, na
Ndio. Ndio.
Rafiki yake.
umeshapatiwa majibu mengi tu, lakini watu ni kama hawataki kupokea majibu ya kwamba yuko likizo. Kwanza nitake nifahamu kutoka kwako, umewahi kuzungumza na Paul Makonda kwa kipindi hiki? Umezungumza naye jana?
Jana.
Yuko wapi?
Yuko Arusha, amerejea.
Anazungumza nini naye akisikia watu wanavyomtafuta?
Usiana shangaa tu. Paul alikuwa mapumziko ambayo ni ya kikawaida kwa sababu alianza kazi bila kupumzika. Yaani kutoka kituo kimoja kwenda kingine unakuwa na zile siku 14 za mapumziko. Utaratibu unasema hivyo. Yaani wanasema wanashumu kwamba unakwenda kukusanya mizigo, kuaga ulikokuwa na kurudi. Lakini hizi alizitumia kama issue za kifamilia, kuboresha afya ya familia yake. Nikichukulia lugha hivyo. Na alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwa Paul yupo sawa sawa, very healthy,
Yeah.
Alikuwa hana changamoto yoyote.
very powerful. Alikuwa kwenye mapumziko hiyo ya kawaida, kwa sababu iko hivi. Hata mimi nikienda mapumziko kama katibu mwenezi sintozungumza kwa sababu nitakaimisha mtu. Mkoa wa Arusha ulikuwa unakaimiwa na Nurdin Babu. Sasa wewe mkuu wa mkoa umekaimisha mtu, unazungumza tena huko uliko. Huyu aliyokaimishwa humwamini?
Kwa hiyo jana mmezungumza kwa simu.
Sasa
Okay.
I mean it, yes.
Unadhani kwa kutazama performance ya Makonda, unahisi ni mtu ambaye yuko hatarini kiusalama?
Hapana.
Ana maadui wengi?
Sitaki kuamini hivyo.
Kwa nini watu wana
Kwa nini umeibuka huo mjadala wa kutokumuona? Yaani kutokumuona imekuwa ni habari.
Iko hivi, sikiliza, ngoja. Napenda sana kutumia mpira kama mifano. Utakapomuona Messi hatambi uwanjani, lazima kila mmoja ana wasiwasi. Hivi yupo? Sio, unaelewa? Paul, style ya utendaji wake wa kazi mnafahamu, yani ni mtu ambaye kwanza Mosi ni mtu wa mitandao. Yani kila jambo lake ni habari. Sasa mnapoona na amechangamsha media zote zimechangamka. Lakini staili ya kusikiliza shida za watu na utatuzi anaofanya bado umekuwa ni kivutio. Kuna watu wengi wameona kama ndio sababu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha pale nje pana eneo kubwa kidogo, huwa panajaa watu Na mahema yamefungwa pale. Kwa kila siku unaona watu wanakwenda kupata kusikilizwa shida zao na wanaondoka wakimfurahia, wakimsemea kwa mazuri. Ina maana kwa kipindi ambacho hayupo watu wengi, ina maana kipindi hiki hawajakutana na hiyo huduma. Kumbuka anaye kaimu sio wa pale Arusha. Yaani hapaja kaimiwa na DC. Kwa sababu watu wangeruka barabara kwa DC. Kaba kaimu aliyetoka wapi? Kilimanjaro, ambaye wakati mwingine hana maamuzi ya mwisho kama mwenye kituo chake.
Kilimanjaro.
Sawa eh? Kwa watu wamemiss hiyo. Kwa ni kwamba watu walimiss Makonda, ndio maana umeona hiyo hali. Na wamemiss kwa sababu anafanya ambacho mioyo ya watu inatamani afanye.
Viongozi wote wanatamani wawe kama Makonda eh?
It's a style, ni style. Sio kila kiongozi atakuwa kuwa hivyo. Kila mmoja ana style yake. Bananga ana style yake, Makonda ana kwake, Chalamila ana kwake. Kila mmoja ana style yake. The way ambao unadhani you can attract watu, do it.
Haya, ni saa 1 dakika 58. Sawa, si tuko hapa tutaenda kusoma news update afu tutarudi hapa kumalizana.
Tarejea kumalizana naye.
Bado hujamalizana naye? Bado una mengine. Yuko hapa binamu ataendelea kujibu maswali mengi mengi kuhusu mkoa wa Dar es Salaam, eneo ambalo analisemea kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa tutakaporejea hapa tutaendelea kumalizana hapa. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi na kusoma news update.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Je, unatafuta wateja? Leta dili tulipeleke mjini. Loco Promo italitangaza kwenye redio, TV na mitandao ya kijamii. Pata matangazo 33 kwa wiki nzima. Tupigie kupitia namba 0784729878. Loco Promo Deal, maana halisi ya promo.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya. Leo wamepigiwa pila sausage, wameliona. Sasa hivi tutawapiga mtu pila kokoto.
Leo umeona kwa mara ya kwanza tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Unafiki mtupu, kiongozi wa hapa. Uongo ndio tabia yao. Wanakataa watu wa mpira, wanafanya majambo kwa manufaa yao.
Haiwezekani. Skani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika.
Jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu, hata upeleke mechi mbinguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Zinakuja mara Kibu kakosa, mara Kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma.
Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli, na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hao watacheza kila siku hao.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
News Update.
Karibu msikilizaji katika habari. Msomaji ni mimi Ayubu Shimba. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Juliana Mbogo mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa mtaa wa Maselele kata ya Cheo katika mkoa wa Tabora, amekutwa akiwa ameuawa kwa kunyongwa na kamba ya filimbi nyumbani kwake majira ya saa 6 usiku wa Agosti 13 mwaka huu 2024. Akitoa taarifa ya tukio hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Sakapo Richard Ambwao amesema mwanamke huyo amekutwa akiwa amenyongwa na kisha kufichwa chini ya uvungu wa kitanda. Amesema tukio hilo limehusishwa na wivu wa kimapenzi ambapo mtuhumiwa wa mauaji alifika nyumbani kwa marehemu ambaye alikuwa anaishi na watoto wake na kisha kuingia chumbani huku akimwamuru mtoto wa marehemu aitwaye Philip Kevin mwenye umri wa miaka 10 kwenda kulala sebuleni, na ndipo alipotekeleza mauaji hayo.
Ndio alichofanya huyo aliyefanya. Kwa kweli ile damu ya Juli italilia pale chini. Inalia pale chini, itakomba kile kizazi. Hata kama ni penzi au ni kitu gani alichofanya mpaka mfikie kumpotezea matamanio yake, sijawahi ona.
Sio mtoto wake, sio ndugu yake, mtoto wa mwenzio unaenda kumuua kikatili vile. Kweli nasikitika mpaka nafika mwisho wa kusikitika.
Binti huyu tulikuwa naye siku 2 zilizopita, lakini hatimaye nikapata taarifa ya kifo chake ambacho ni cha kusikitisha.
Baada ya tukio hatukupumzika, hatukulala, tulifanya ufuatiliaji wa karibu na mwisho wa siku muhusika alikamatwa, yuko mikononi mwa polisi. Uchunguzi wa kina wa kisayansi unafanyika na tunaamini mapema inavyowezekana atafikishwa mahakamani.
Kama manispaa, kama serikali tunalaani hichi kitendo.
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS umeendelea na operesheni yake ya kuwakamata watu wanaojitambulisha kama watumishi wa TANROADS na kuwasimamisha madereva barabarani na kuwatoza fedha, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Msimamizi wa idara ya mipango kutoka TANROADS, Mhandisi Clever Akilimali, ambaye ndiye ameongoza operesheni hiyo, amesema madereva wanapaswa kuwa makini na watu hao wanaojitambulisha kama watumishi wa TANROADS na kwamba wanapaswa kuhoji utambulisho wao kama ni kweli ni watumishi wa wakala huo.
Moja. Walikutana sisi wamekimbia. Kwa hiyo madereva wote ambao mnaingia Dar es Salaam, mtu yoyote atakaye kukamata hajavaa kizibao cha TANROADS, hana kitambulisho cha TANROADS, anakwambia unatakiwa ulipe fine, mwambie nipeleke kwenye ofisi za TANROADS zilizopo Mabibo external, la sivyo nje hapo huyo ni tapeli na ni mwizi. Kwa hiyo tuweni makini. Hii ni gari mojawapo na zipo gari nyingi zinatumika.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, Jamila Yusuf, amepiga marufuku watoto kutumikishwa kazi za utafutaji wa madini katika madini ya dhahabu katika mgodi wa Dilifu, huku akidai kazi hizo huchochea vitendo vya ulawiti na ubakaji kwa watoto. Jamila ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wananchi wa Dilifu katika kampeni ya kutokomeza ukatili, ambapo ametangaza kuwachukulia hatua wazazi na wamiliki wa duara linaloruhusu mtoto kufanya kazi katika eneo hilo.
Wapo watoto wanafanya kazi kwenye maduara. Matokeo yake watoto wetu wanabakwa sana, wanalawitiwa kwa sababu tumewawekea mazingira magumu. Wazazi wengine wanatuma watoto wakatafute kwa kuchimba. Wazazi wengine wanatuma watoto wakafanye biashara haramu ya kuuza miili yao ili wapate. Sasa natumia nafasi hii kupiga marufuku watoto chini ya miaka 18 kufanya kazi za uchimbaji.
Na huo ni mwisho wa habari kutoka EastAfricaRadio. Kwa taarifa yoyote tutumie kupitia barua pepe habari@eastafricaradio.com. Jina langu ni Aibu Shimba, endelea kuisikiliza EastAfricaRadio.
News Update. 97.7 EastAfricaRadio Tanga. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Hizi ndio zile za wajanja wa enzi hizo. Ikiingia kali, ikitoka kali. Ni ngoma juu ya ngoma za kitambo zinachapwa hapa hapa na DJ
EastAfricaRadio
45 King.
Kila Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Kama mwenendo wangu, tabia zangu zinawakera wangu masera.
Ni saa 2:08. Karibu, tunaendelea hapa.
Ndio. Sawa, wakati huu nikikumbusha kuhusiana na EA Radio Fantasy League 2024-25 ambapo kwa sasa unaweza kujenga ufalme wako bana kwenye ligi pendwa na tajiri Tanzania kwa kushindana na meneja 20,000 kwenye EA Radio Fantasy League msimu mpya kabisa huu hapa wa 2024-25.
Ndio.
Sasa shindana na kwa kupanga kikosi chako na ushindanie zawadi za kila wiki, mwezi, lakini pia mwisho wa msimu kupitia EA Radio Fantasy League. Jiunge na EA Radio Fantasy League kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com na kodi namba ya kujiunga ni FZLPBJ. Sikiliza, FZLPBJ, na yote hiyo ni kwa herufi ndogo. Kisha jiunga na hiyo, na maana yake umeingia kwenye mnyang'anyiro cha kuwania zawadi mbalimbali. EA Radio Fantasy League 2024-25, vigezo na masharti pia vitazingatiwa.
Asante kwa wengi ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Naziona komenti zenu. Sasa ngoja nisisite. Huyu anaitwa Laulian Meneja. Anasema sijui kwa nini ukihamia CCM tu unaanza kuwa chawa.
Ha?
Muonesheni clip akiwa Chadema alichokuwa akiongea. Kwa nini watu waga wanahusianisha mtu alikotoka na alipo? Nasema hiki sitaki kuzungumzia wewe. Hivi karibuni mmoja kati ya wanasiasa wakubwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Peter Msigwa amehamia CCM, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaendelea kumhukumu navyo ni yale aliyokuwa akiyasema na misimamo yake kule alikokuwa.
CCM.
Ni kweli watu wakitoka upinzani wakija CCM wanakuwa hawana tena michango chanya ya kukosoa, wanakuwa machawa.
Sio kweli. Ndio unavyojiteweka tu. Unajua ndo yale alikuwa anasema Dan Samson style. Kwa mfano binafsi mimi sijachagua mfumo wa kucriticize, sijachagua.
Binamu yule wa Chadema ndio binamu huyu?
Sio huyu, yani tuko tofauti. Yani sasa hivi nina kazi, niko chama tawala, na kazi ya kuwaambia watu kilichofanyika, na kazi ya utetezi wa hapa nilipo kwa yale yaliyofanyika. Yaliyopita kwangu huwa ni past, na ndio maana sinaga interview ambazo utaninukuu au utasikia nilisema sana kuhusiana na nilikotoka. And that's none of my business, kwa sababu nina wajibu wa kufanya hapa.
Kwa hiyo unadhani CCM inahitaji watu wa ku criticize?
Sasa of course sisi tunahitaji kila aina ya watu, kama ambavyo na wapinzani wanahitaji kila aina ya watu.
Unadhani
Sikiliza bro, sikiliza, kwani sihitajike?
kwa mfano Luhaga Mpina anahitajika CCM? Kwa ideas
Ngoja basi, unahitaji aina mbalimbali za wachezaji ili kuwa na timu bora. Iko hivi. Kwa mfano nikizungumzia Peter, Peter amechemka, yani amewaka, sijui nitumie lugha gani, yani yuko wa moto kwa sababu what happened to him, yani lazima aje hivyo, yani usimtafute vingine, lazima Peter huyu ndo huyu huyu ambaye na hata wakati anapokelewa Chama cha Mapinduzi, alipokelewa kwa sababu alijulikana anakuja hivi. Hamna staili nyingine ambayo anahitajika aje, ni hii, kwa sababu anakuja hivyo. Politics is a game and it's a game belong to those who knows how to play it. Na hivyo ndio mchezo unachezwa. Kuna vitengo vya propaganda kwenye vyama, propaganda nyeusi, nyeupe na zenye na grey zipo, sawa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo Peter anatakiwa kuwa. Yaani akiwa vinginevyo hawezi kuwa Peter yule unamtarajia. It will reach a time atakuwa sio huyu, atakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo let the music play, let the people dance. Ndio wakati wako kufanya.
Napata wapi nguvu ya kumwamini mtu wa staili hiyo ambaye alikokuwa alikuwa anasema mengine kaja anasema mengine?
Brother, hii ni siasa. Hii ni siasa. Imani peleka msikitini. Hii ni siasa. Tunakwenda ulalo ulalo hivyo hivyo, wima wima hivyo hivyo. Ukishindwa race unatoka.
Mnadhani Chama cha Mapinduzi kilikuwa Chama
Taka watu kumiminiana na msikitini ukafanya nini? Na kanisani. Hakuna imani hapa.
cha Mapinduzi kilikuwa kinahitaji mtu kama Peter?
Kinahitaji zaidi ya Peter. Kinahitaji zaidi ya Peter.
CCM imenufaika kumpata Peter?
Yes, vizuri kabisa. Kwa sababu ngoja iko hivi. Kidonda cha kichwani mkaguzi ni mkono, au sio? Bob Marley aliimba who feels it knows it. Peter yani watu wanatamani kusikia vile vya kule ndani, sio? Peter anajua kuliko nikizungumza mimi nitakuwa nilivisoma mahali.
Nikizungumza mimi nitakuwa kuna mtu aliniambia, anasema aliyofanyiwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kisicho na demokrasia, anasema Peter kwa alichofanyiwa, au sio? Watu wanatamani kusikia. Namfahamu tu, nature ya kawaida ya binadamu ni kusikiliza vitu vigumu, yaani ambavyo havimfurahishi mwingine, bora vinampa furaha yeye. Hivyo sawa, kama ambavyo kuna mwenyekiti wa chama kimoja anachukia tu watu wakimsifu Rais Samia. Oh mama mama mama. Okay, unataka tumuite nani? Haitwa mama yake. Kila mmoja anasifu roho inavyojitaka. Tukimwita Mama Samia mama, anataka tumuite vipi? Shangazi. Kwa hiyo kila mmoja na perception zake. Sasa hii ndio siasa ilivyo.
Unadhani CCM inahitaji upinzani imara?
Yeah, why not?
Kwamba sasa hivi hakuna upinzani imara?
Uko wapi? Tuseme ukweli, uko wapi?
Binamu, kuna chama kikuu cha upinzani kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Unadhani sio chama imara cha upinzani?
Ngoja bana, ngoja basi bana, ngoja basi bana, ngoja bana. Kina wabunge wangapi?
Hakina mbunge. Kinawakana wabunge wake
ACT ina wabunge wangapi?
kadhaa.
Kipi chama cha upinzani kikuu?
Chama kikuu cha upinzani kinapimwa na
Kwa hiyo
Ngoja basi nijibu.
nini? Ngoja twende polepole.
ACT ina wabunge wangapi?
Chama cha upinzani kikuu kinapimwa na kitu gani?
Na uwakilishi bungeni, kuna vyombo vya maamuzi.
kuelekea uchaguzi mjao mnaihofia ACT kuliko Chadema.
Sijasema, tunazungumza swali lingine hapa bana. Nimesema hivi, ina wabunge wangapi?
Mimi nilikuwa nadhani chama kikuu cha upinzani kinatokana na wingi wa kura za urais.
Bahati nzuri pangekuwa kuna mtu wa Chadema hapa angeweza kunisaidia kunijibu, kwa sababu hayupo. Niseme tu kwamba mimi nafahamu chama kikuu cha upinzani kwa sasa ni ACT Wazalendo.
Mimi nadhani chama cha upinzani kikuu kinafuatana na wingi wa kura kwenye uchaguzi wa urais.
Kwa uchaguzi wa uchaguzi wa urais.
Viti
Sio wingi wa kura.
kwa kura umebana washabiki tu wanakupigia makelele wapigi kura. Tunazungumzia viti bungeni, uwakilishi viti bungeni wana vingapi?
Ungependa Chadema ife?
Hapana. Hata siku moja. Kwa nini hivi?
Nini kifanyike Chadema iimarike hiyo upinzani unaotaka?
Waache ujunjare.
Wache?
Ujunjare, ujanja ujanja.
Ujanja ujanja ni upi?
Wanajua tu kusema ujanja ujanja, wanajua waache ujanja ujanja.
Na wewe uliufanya ulipokuwa huko.
Nimesema hivi, waache ujanja ujanja. Lazima wasimamie ethics na misingi ya kuundwa kwake.
CCM inasimamia?
Definitely. Unaijua ama nikuongezee?
Niongezee.
Lengo la kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi kuunganisha ASP pamoja na TANU lilikuwa ni kushika barabara mamlaka za kuongoza nchi hii kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya msingi ya kuundwa kwa CCM.
Je, ni kweli wakulima na wafanyakazi wanazingatiwa?
Definitely. Unaitizama safari hii, kipindi hiki,
Wameongezewa mshahara?
mshahara wa mkulima ni
Wafanyakazi. Wakulima na wafanyakazi.
unataka kwenda kwenye mfumo wa ligi, twende hivi. Wakati tunatunga mwaka 77 ndio mshahara wanaopata sasa.
Mshahara wa sasa
Mkulima wa wakati ule ndio mkulima wa sasa.
dola kipindi kile sio dola sasa.
Ndio maana nasema hivi, unataka tuende kwenye mfumo huo, nadhani huo ni mfumo wa kwenye kahawa.
Shilingi ya kipindi kile. Twende kwenye 442.
Tuzungumze ambacho tunazungumza hapa kwamba hivi ni kushika barabara.
Ehe.
Tunaona ambayo yamefanyika na wewe unajua kuna yaliyofanyika.
Lakini kila Mei Mosi wanalia.
Haiwezekani tukaongeza kila mwaka, lakini kuna nafuu zinazopatikana.
Mfano
Wafanyakazi wanajua.
inaendana na mfumuko, inaendana na mfumuko wa bei.
Iko hivi. Haiwezi kulingana na hata sikiliza bro, tajiri mkubwa yani ndio anayewahi kuamka kuliko. Yani hakuna nafsi inayoridhika. Kila siku unahitaji zaidi, kila siku unahitaji mshahara. Hata ukiwa kima cha chini shilingi 500,000 milioni sijui, ingekuwa milioni 100,000, sio hiyo. Ni nafsi ilivyo, nafsi ya kutaka zaidi, yani iko tu. Sio leo nimekula kuku, kesho tamani ningekula na pweza. Yani kila siku unatamani more.
Jambo fulani.
Hayuko mtu anasema hapana.
Kwa hiyo mishahara inawatosha kwa sasa hivi.
Haiwatoshi, hamna mshahara unaotosha.
Okay.
Uwezo wa kulipa. Kuna kutosha na kuna uwezo wa kulipa.
Lakini Binamu, tukizungumzia hapo kwa hali ya uchumi ambayo sasa tunaweza kuijadili kwa pamoja, sababu uchumi huo unapanda unashuka. Kuna kipindi tulikuwa uchumi wa kati, wa chini na vitu kama hivyo, huwa watu tunapimwa hivyo. Unadhani hali za kimaisha kwa Watanzania wa kawaida ina reflect kile ambacho Chama cha Mapinduzi kwenye ilani mnakitarajia kingekuwa kwa wananchi?
Kabisa. Kabisa, kwa sababu
Wanaridhika wananchi na hali zao?
nasema hivi, kina reflect.
Kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika ambayo unaamini yanaenda kuboresha uchumi kiujumla wake. Mfano, tuzungumzie tu kwa uchache sana kuhusiana na reli ya ujenzi wa SGR.
SGR.
Sasa hivi inapita kwenye vijiji zaidi kuliko kwenye mabarabara makubwa. Mimi juzi nilikuwa sija note hilo jambo. Nimesafiri kwenda Dodoma. Sasa zinapita katikati ya vile vijiji vya asili, sio mashambani. Kwa hiyo tuna uhakika wa watu kusafirisha mizigo yao, kusafirisha mazao yao na vitu kadhaa wa kadhaa. Umeme unaboreshwa. Nazungumzia vitu ambavyo vinaboresha, kuboresha uchumi wenyewe. Tunaona ambavyo tumeondoka kwenye hatua ya kuwa na umeme wasiwasi, tunaelekea wapi? Tunaona reli hii. Nilikuwa namsikiliza mimi Kadogosa na Waziri Mbarawa jinsi ambavyo mpango mikubwa ya kuwa na reli SGR itakayotoka, kuna itakayoanza hapa kwenda kaskazini, kuna ambayo hii ambayo inamalizikia iende mpaka Mwanza, Kigoma, iende mpaka Burundi. Unaona ambapo kuna nafuu kubwa ya mambo yamefanyika. Haya yote yataboresha uchumi kwa sababu trade inaongezeka, sio? Unasafirisha kuanzia Dar es Salaam mpaka Burundi kupitia reli, tena ya mwendo kasi. Kuna vitu vingi vimefanyika.
Sawa. Najua muda wetu sio rafiki sana, tunahitimisha hitimisha hapa. Chama cha Mapinduzi mpo kwenye eneo la kutafuta makamu mwenyekiti baada ya Abdulrahman Kinana kumaliza muda wake, kuomba kupumzika.
Kuomba kupumzika.
Unatamani kuona msaidizi wa Rais Samia mwenyekiti, makamu mwenyekiti wake awe wa aina gani?
Natamani kumuona mwenye sifa za Mzee Kinana. Natamani kumuona mwanasiasa mwenye mvuto, mwanasiasa anayeweza kumsaidia barabara mwenyekiti, kwa
Ambazo ni zipi?
Mwenyekiti.
sababu mwenyekiti wa CCM ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana wajibu mkubwa wa kuiongoza nchi. Kwa hiyo natamani kumuona makamu ambaye anakuja kuwa muhimili mkuu wa chama chetu, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo tunamwona mtu ambaye anakuja kutu, lakini tunapoelekea kwenye chaguzi unatamani kuona makamu ambaye akisimama watu wanaona kuna mtu amesimama anazungumza,
Mwenye ushawishi.
Unamuona kijana kwenye eneo hilo?
ndio ushawishi. Simuoni kijana kwenye eneo hilo.
Na wewe kumbe huoni kama sisi.
Yaani simuoni kijana kwenye eneo hilo. Makamu lazima awe ni mtu ambaye unamuona ametosheka na vingi, yaani kutosheka mpaka kichwani napozungumza, katosheka, yaani ni kada ambaye hatiliwi mashaka, ametosheka sawa sawa. Yaani lazima awe mtu wa aina hiyo. That's my perception. Hivi ndio namfikiria makamu.
Kichwani kwako una majina kadhaa bila kuyasema, kichwani kwako tu.
Bila kutaja.
Of course siwezi kukosa. Siwezi kukosa. Alafu unajua iko hivi, CCM ina hazina ya viongozi na wagombea. Kwa hiyo watu watakuwa watizame kuna hiyo engo.
No doubt.
Yaani kuna watu ambao ni wagombea material, alafu kuna watu ni viongozi material. Yaani huyu ukimpeleka huko aendi, ukimrudisha huko aendi. Tofauti na majirani ambaye huyu ndio huyo huyo.
Utakwenda kwa majirani tena.
Kisa bana.
Kafikaje kwa majirani?
Mbona ghafla? Sisi tulikuwa unajua kwa nini tumezungumza hivi? Tuliwahi kukaa hapa tukajiuliza na Mtei, tukajipa utulivu wa akili, tukaanza kuotea majina.
Kabishana sana kutafuta majina.
Mzee Pinda naye juzi nimeona ametoa kauli. Sasa
Leo nilikuwa nawaambia jioni kwamba nilitaja hapa Lukuvi na Palamagamba, nimeona kwenye uteuzi
Amesemaje mzee Peter?
hawa hapa tena.
nimewatoa.
So kila ambaye tulikuwa tunamfikiria tunaona tena kumbe ana majukumu mengine hivyo. Lakini ngoja tuendelee kutulia.
Na sisi pia tukuona vijana siku ile hapa. Kumbe na Bananga naye vijana haoni.
Akija kijana kwaje?
Kija kijana tutabishana.
Tutaitana tena tujadiliane au
Ukizitafuta sifa hizo ambazo unazitaka, yani automatically zinaupausha ujana. Yani automatically zinapausha ujana. Even though usishangae hata mtu wa miaka 50 kwenda mbele anaweza kuaminika, lakini bado unapata tabu. Wako ambao wana sifa nyingi.
Mwisho kabisa, Kinana alimaliza kazi alikuwa anatakiwa kuifanya au mlikuwa mnamdai angebaki baki kidogo uchaguzi upite huu?
Hawezi kumaliza. Kinana hajamaliza sababu makamu mwenyekiti upo, lakini alitimiza wajibu
Yeah.
Mlikuwa mnamhitaji kwenye uchaguzi huu?
aliyoombwa sawa sawa kabisa. Yaani kama mimi nilikuwa natamani, unajua nini? Nani asiyetamani kilicho bora?
Ndio maana ya
Katibu mkuu wa muda mrefu aliyefanya vizuri, makamu mwenyekiti. Kumbuka umakamu aliombwa, sawa, kwa sababu alishapumzika siasa, aliombwa. Kwa unauona, lakini tumeona tu ukiwa live. Mimi ni miongoni mwa wafuasi ambao anapenda kusikilizaga hata hotuba zake. Very short, ina hoja yake, ameondoka. Mtu miongoni mwa watu ambao hakuwa anapenda kuvimba. Yaani mzee Kinana tulikutana siku kwenye msiba kwa mzee Lowassa. Akasema mniachie hapa getini, nitaenda nyumbani kwangu peke yangu.
Akatoka akaenda mwenyewe, tumesimama pale, akaenda akaingia zake nyumbani kwake. Kwa ni mtu fulani hivyo, mimi namkumbuka tangu nikiwa mdogo akiwa mbunge wa Arusha. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mtu aina ile, unafurahia kuwa na mtu aina ile. Lakini Chama cha Mapinduzi kina hazina ya watu, kina hazina ya watu.
Sisi tunaondoka zetu hapa. Neno lako la mwisho?
Tukutane site, wasije wakasusa.
Nimekupa neno la
Tunakutana site kwenye uchaguzi, usigune, wasisuse, waje.
Hata kama wanayadai kwenye katiba na nini hatatekeleza wenyewe waje tu.
Nasema hivi wasisuse. Katibu akajulia na watu. Mimi kama mchezaji, yani timu yangu iko uwanjani na wangoja.
Tena uwanjani.
Na wajue tu wakisusa tunakula. Na tukikula tubakishe, hamna kiporo wala kitakachopashwa. Tunatafuna vyote.
Tulimpa neno la mwisho basi.
Neno la mwisho ndio.
Najuta.
Unajuta.